Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Hii ni social media updates ya Ruvuma TV, karibu. Mwanamitindo Hamisa Mobetto amefunguka ni kwa nini siku hizi hatokei tena kwenye video za muziki. Hamisa amesema kuwa ili aweze kutokea kwenye video ya wimbo wote ule ni lazima uwe mzuri zaidi ya Salome ya Diamond, ambayo ni video yake ya mwisho yeye kuonekana. Amesema kuwa sifanyi tu video nimefanya, ninachagua wimbo, nachagua maudhui, nachagua kila kitu. So for me kutokea kwenye video nyingine inabidi iwe nzuri zaidi ya Salome. Video ya Salome kutoka kwa Diamond Platnumz akimshirikisha Rayvanny ilitoka Septemba 18, 2016 na hadi sasa ina viewers milioni 23 katika mtandao wa YouTube. Msanii Harmonize amedai kuwa video ya faragha iliyovuja mtandaoni ikimuonyesha Diamond akiwa na wanawake wawili, miongoni mwao akiwemo Hamisa Mobetto, ilikuwa ni sehemu ndogo tu ya movie waliokuwa wakishuti. Harmonize amesema kuwa movie hiyo inalenga kuwafundisha wanaume ambao wana tabia za kudhalilisha wanawake, ambapo amesema walikuwa wanashuti movie ambayo inaelezea wanaume wanaodhalilisha wanawake. Sasa ili iweze kuleta attention, ili iweze kuleta in term of business, iweze kuleta value, wakamtumia Diamond kama mtu ambaye ameshaonekana katika mahusiano tofauti. Utakumbuka Aprili 19, 2018 Diamond Platnumz aliomba radhi wa Tanzania kutokana na kusambaa video hizo. Hiyo ilikuwa ni baada ya kuitwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, ambapo alisema kuwa amejifunza sheria za makosa mitandaoni na kuahidi kutorudia tena.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.